Ya karibu katika chaneli yetu ya We Swahili TV kwa mara nyingine tena. Jina langu ni Mastermind TZ. Kama kwanza unafungulia chaneli hii ya We Swahili TV, nikwambie kuna mambo mengi sana kufahamisha ambao ulikuwepo hawajui. Ikiwa leo ni tarehe 15 Disemba mwaka 2022, tumebakiza siku chache kwenda kuanza mwaka mpya mwaka 2023. Unajua mwezi huu hapa unakuwa kuna mambo mengi sana yanajitokeza hasa kuhusiana na burudani. Hapa Tanzania tumeona kabisa na mambo gani ambayo yaliendelea wiki iliyopita, lakini right now sasa hivi nimekuja kukusogezea nyingine ambayo nimekutana nayo inamhusu Harmonize TZ. Harmonize TZ amekuwa ni msanii ambaye anafuatiliwa sana kutokana na mambo yake ambayo akiyafanya kimziki na nje ya kimziki. Sasa story ya leo bwana, Harmonize TZ amewaomba Babalevo, Mwijaku na H Baba kuwa waweze kununua tiketi kwenye show yake ya Harmonize siku ya tarehe 25 mwezi huu. Tumebakiza tu siku chache kufikia tarehe 25 ambapo ni show hiyo ya Harmonize itafanyika. Sasa msanii huyu ameweza kuwaomba watu hao kupitia Instagram yake akiwataka waweze kununua meza za kuanzia milioni 2, kwani anajua wao wanapata hela kupitia Harmonize TZ. Kwa hiyo amewataka basi waweze kununua tiketi hizo siku hiyo ya tarehe 25, kwani wao ni watu ambao wanaingiza pesa kupitia jina lake, na basi hata kama yeye Harmonize akifa basi wawe basi angalau wawe wameweza kufanya kitu akiwa hai, japokuwa hawataweza kusaidia familia yake angali akiwa amefariki dunia. Sasa hii ni story kubwa sana ambayo leo nimekuja nayo nikwambie kuhusiana na Harmonize TZ alivyowataka watu hao. Sasa na kuna baadhi ya wasanii ambao pia amewataka, amewaomba kama Otile Brown alifanya naye collaboration ya Aisha, pia amemwomba aweze basi kununua meza siku hiyo ya tarehe 25. Mwingine Abigail Chams, kama tunavyofahamu msanii huyu Abigail Chams amefanya collaboration na Harmonize kaza, na pia kuna wasanii wengi sana kama Marioo alimwambia oya, mimi nitanunua meza moja bana milioni 2, na pia Abigail Chams pia amesema atanunua meza ya milioni 10. Na pia ukiachana na watu hao Billnass pamoja na Nandy bwana. Of course Nandy ni mmoja kati ya msanii ambaye alishawahi kufanya collaboration na Harmonize hapo nyuma, Acha Lizame, na sasa hivi ina 10 million huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona jinsi gani ambavyo nyimbo hii ni kubwa, na Harmonize TZ basi ametaka waweze basi kununua tiketi na kujitokeza siku hiyo ya tarehe 25, siku ya Harmonize, ambapo hiyo show ni show yake mwenyewe Harmonize TZ. Sasa kutokana na mambo yalivyokuwa kwa Mwijaku pamoja na H Baba pamoja na Babalevo behind kama tunakumbuka. Sasa sidhani kama wataweza kufanya hivyo, lakini nimeona kuna baadhi ya watu wamefunguka kama hao nilikwambia, wamesema watatokea, watahudhuria na wataweza kutoa kile ambacho walichonacho kwa Harmonize TZ. Bifu tunatakiwa tuliweke pembeni bwana. Unajua Harmonize TZ msanii ambaye anajisimamia peke yake, ana lebo yake ya yeye mwenyewe ambayo inaitwa Konde Gang. Alikuwepo na wasanii lakini sasa hivi wasanii ni kama vile hawapo, lakini soon tu tutajua ni kitu gani ambacho Harmonize amekipanga kuhusiana na lebo yake nzima. Kama tunavyokumbuka behind kulikuwa kuna sakata lake pamoja na Kajala Frida. Nitakwambia limeishaje, uendelea kufuatilia We Swahili TV ili basi uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Nimekwambia jina langu naitwa Mastermind TZ. Usisahau kusubscribe na pia Usisahau basi kutoa comment uniambie basi unadhani Mwijaku, Babalevo na H Baba watakubali, kwani Harmonize aliwapa madongo bana, unajua aliwachana kwenye ile ngoma ya Leave Alone ile ambayo alimshirikisha Abigail Chams. Sasa unaweza ukachangia maoni yako hapo, utakuwa umetisha sana kinoma noma. Of course hii ni We Swahili TV, tupeperushe bendera ya burudani. Nitakwambia ni kitu gani ambacho next time nitakuja nacho. Bye bye for now.